Welcome. I'm Sebastian Mahfood, and you're listening to WCAT Radio, the on-air wing of En Route Books and Media, bringing you the dulcet sounds of Catholic wisdom.
Lion of Judah, my trust is in you. Ancient of days, my trust is in you. I am that I am, God, my trust is in you.
Hello, dear listeners of WCAT. This is Kahama Emmanuel Peter. Welcome to this bright Sunday, though it's a bit raining here in Tanzania, and I'll be happy to share with you today as I'm asking you, who is your trustee? To whom your trust is lying on? This is a very beautiful song from Mr. David G. from Nigeria. Why have I decided today to start with this tone of this music, which says or which states as my trust is in you. Today I'll be very happy and glad to bring to you this message that one time, one day, that the current president of the Republic of Kenya quoted or stated something which I'll take it as a quote before you today. He said, "Good morning, ladies and gentlemen. I do not pretend to be older than my grandpa, but the truth is, despite my age, I am old enough to confess that life is indeed a mystery. I have seen a landlord becoming a tenant before his death. I have seen a owner of a Benz peddling a bicycle for a meal. I know of a student who became the headmaster in his former school, with most of those who taught him still teaching. I have seen once rejected boy becoming the breadwinner for a whole community. A victor becoming a victim, as once sought after a lady begging a young guy half her age to date her. A driver's conductor buying a car from his former master. A borrower recruiting the credit manager. In life, no one knows tomorrow. You can never trust life because it's mysterious. Never ever forget, you may not know the full story. Don't be quick to judge. Every coin has two sides. Treat everyone in your life fairly like your own. Love as much as you live. So let us be kind, not to try be smart in our own eyes, for we do not know what tomorrow holds for us. Life is merry-go-round. No one knows where tomorrow finds you. Good food for thought. That is from His Excellency, the President of the Republic of Kenya. This president is one of the presidents I really like in Africa, and in fact in the world. The president, this man is really, really brilliant as for me, because I'm sorry, I will just say a bit about him because I've just taken his quote. This, as one of the young men in Africa, he has undergone during his struggle and during his leadership term a lot of challenging moments which should have taken him down. During his struggle for the presidential post, he was one of the alleged people in the massacre of 20 2007 post-election violences in Kenya. And at the same time, this person after that, he was also sued in The Hague just some 2 years or 1 year after he won the presidential post. But throughout that time, he has also been struggling with Al-Shabaab from Somalia since he took the military from Kenya, the military men from Kenya to go and fight Al-Shabaab. But he never lost hope. He stood firm. He stood with his trustee, and he kept on moving. He is one of the very, very strong presidents in Africa. Why? There have been a lot of chaos in Kenya on political issues and stuff, despite of weaknesses and all stuff, but he has been really, really standing without provoking people, without abusing people. If you compare to some other places, to some other countries where president, if something is happening, he would be very, very serious. Take an example when people were marching in the street saying they don't want him as the president. He never took any action, like maybe kicking them off from the road or what. He let people went on. Raila Odinga also went to Uhuru Park. It became something like it wouldn't be possible to other countries. In Africa also, it has never been easy for any presidential election to be repeated fairly like the way it happened, and a president to accept. But for him, he did accept, which is something which is very good, and we really need to learn from him. So today I quoted the statement as I started with, the trustee, the trustee, the trustee, as in what makes a person to be whom he or she is today. What makes someone behave in some ways or appearing to be strange, as some they can be saying, why this person is doing this or why this person is doing that. Here I simply mean, why do people act good and why do people act in a way some people they say this is very bad. So we only rely here on the moral standard, whereby each person can at least say, oh yeah, this is at least something good or something of that kind. So today I'll be presenting before you about that. So the first issue will be why or what make someone be weak or strong? That's the question. This is a question you can also ask yourself. Why do you think you're very strong? Or why do you think you're very weak? Despite of you being rich or being poor, why do you think you are a very strong person? We are talking here about virtues of being a human person. There's a very big difference between being rich and poor, but still there's a very big difference between the three: being rich, being poor, and being human. We are having people today whom they are not having anything good to make them rich, to make them have as any standard life. We are having people today whom even their livelihood is just a struggle, it's just a mystery. But still, these people, for whatever they are doing, for whatever they are acting, in whatever way, you cannot trust them. You cannot even understand them. You cannot even think of stretching your hand as seeking for any support or help from them. Why? Why is it that? And still we are having people who are very rich. People are having almost everything. But still, you can even think of them like, I can go ask something from these people. I can go ask a help from this person. This means virtue of being a human person. It's not determined by being rich or poor. It's really not determined by being maybe a very brilliant person, A very bright person in class, a very successful person in the community, or a very weak person in the community, or a very strong person in the community. But it's only basing on the heart of that person. Trust me, this starts from the beginning of the life of someone. How were you created from the womb of your mother? What are the genes you adopted from your parents, from your grand-grandparents? Now, that's what creates you to be a good person. You would find some people from some families, people really trust them. They're not that much maybe brilliant in the community or very bright in classes and what, but they have those virtue. People can trust them. When they do something, they really do it from their hearts. Now there you say, these people, they have been groomed. It reflects how were they brought up. It reflects the origin from their families. And there are people, trust me, if you meet with them even on the road, you just start saying, hey, here I'm at danger. Simply meeting by this person, I've already kept myself into danger. Why? Because this person is already not in the form where his goodness or his badness is really, really, really affecting anyone positively. It's only affecting people negatively. So you see, this is something which people have it in them. People are groomed to have it. People are shaped to have it. And at the end of the day, life really means a lot when these people are brought up or groomed in that way. So some of the things which would really help all of us, including myself, to really be human, first is to understand why were you created? Why God created you? We all understand from the book of Genesis. He is saying, I created human being. I created you and I gave you everything so that you can live, serve, and later come back to me. Now the question comes in, if he said he created us for the sake of us living, how do we live? Life is not only about having or not having. Life is all about offering yourself fully to God. Where do we meet God? Where do we see God? Our Lord God, He's not in the human form as the way we are, but He's within every human person, as He created human person in His own image. So be it you're a black or a white, red Indian or whoever, you have been created in the image of God. Then He kept His soul in us. So we really have to understand, cherish, and value that. As he says in the Holy Bible, that all those who knows me respects me, and all those who says they trust me, they follow my ways. What are they? What are His ways? The whole Bible, from the first to the last page, from the first to the last verse, it all talks about love. The Bible has been simplified into a single word, which is love. We need to love God with our hearts, our souls, and our mind. Thereafter, you'll find yourself Having the virtues of being a human, being generosity, being generous to people. As generosity is what makes us feel obligated to help others, to serve others who have been created in the image of God. So we see God in others, we see God in ourselves. We should use our bodies potentially in serving God, in serving our life in the future. That's one, that living your life as knowing the intention of God creating you in this world. That is one. Second, we should really do as the way we would wish others to do unto us, we should also do into them. That is the golden rule. That is the golden rule. Living the golden rule makes you a human, grants you a virtue of being a human. This is easier said, but difficult, difficultly done, difficultly lived. Those two, the Holy Bible tells us, what a faith without action, what a salt without taste, what a light without lightening. The same, how would you be good into others without actions? What determines this great fact? What determines these great deeds? Your readiness, your readiness, your readiness is what determines towards this. This means it is the sacrifice of yourself, the sacrifice of one's life, the sacrifice of one's goodness. We are saying there is no one who is good but God, but the Lord God, our Father in heaven. But He has given us the duty for us to make sure His goodness is spread throughout the world through us. So we are the tools for His goodness to go across the world. Who is our example to that? Christ, the Lord our God, the Messiah. Christ, though He was God, He never saw that was something to make Him so proud of. But He humbled Himself, humbled down to death, death even on the cross. See that. He offered Himself as because He wanted us to be saved. He wanted us to be like God. That was God's promise. Today when we were in the church, the Archbishop Paul R. Ruzoka, the Archbishop of the Catholic Archdiocese of Tabora, His Grace said, why do you think Christ was sent to us? Why do you think God had to send His Son to us? And His Son had to adopt the form of a human person. It was for no reason, but He wanted to fulfill His covenant, the covenant He promised to our fathers, that He will serve us and free us from our foes. So He wanted us to be free. He wanted us to be served and finally to be like Himself. So God wanted us to be like Himself. He wanted us to be like the way Christ was. So Christ came, and as now we are in the Advent season, we are called to honor this. We are called to forgive each other. We are called to love each other, especially for the family members. We are called to come together Try to talk, to reconcile, and to share our experiences, as in what can help us, what can shape us towards God's greatness, towards God's will. It's really, really, really great if you forgive each other, because we all need to be forgiven, because there is no one who lives in this world without committing a mistake. Take an example. You're probably a student or a worker in a certain office. As an employee in the office, sometimes you do things maybe because of being overloaded, or some challenges in the family, some stress, some personal stresses in life, sickness, or sometimes we just find ourselves into some laziness, and then you fail to do the accomplishment of the tasks you had, the works you were given with your employer, and then you get into a serious trouble, or you have acted contrary to the code of conduct and such. Then just try to think about this. What if your boss chases you away? What if he says, now this is done, we really don't need you here anymore. We really don't want you to be there. How would you feel? Or let's say you're the wife and a husband. And then you have quarreled your husband, or the wife has caught you with some strange scenarios or doing mistakes which are very awful towards your marriage. What if this person says, we end life here? Already you have family, already you have some projects together, you have properties and assets together. Imagine if you fail to forgive each other. Then will you really be again the same people? Will you really be happy again? What injuries will you sustain after that? But there's always a grace in forgiveness. There's always joy in forgiveness. And it's also said, Mother Teresa has said this several times, love until it hurts. That is the true meaning of love. As Christ did, he loved us. He even died on the cross because he really, really wanted us to be served. That's the real love. God will just say, I will just save human life with any other possible means. The salvation was not necessary for us to crucify Christ on the cross. But love, it means you must offer yourself. You must be ready to do something to others. And that's being ready to do good into others. It's not only to those who are doing to you or those who are doing good to you, but it's all about being good. And not simply because these ones are good to you, then you really do good to them. But you really need to do good to everyone. You really need to do good towards every person. Simply be a golden rule person of doing good or doing to others what others would you wish to do into you. Forgive others as you would wish others to forgive you. Love others as you would wish others to love you. Respect others as you would wish others to respect you. Support others as the way you would wish others support you. Be a friend to others as you would wish others to be friend to you. Take care of your family as the way you would wish your family take care of you. Take care of the environment as the way you would wish to see the environment is neat, clean, and taking care of you. This is what it means by being good to others as you would wish others to be good towards you. That's one. That's next. And there's also one thing which is really important in our lives, as in when we are called in this In different missions, when we are called in different activities, we really have to practice some of the good, as in whatever we are doing or we meet with others, we should show some humility. This goes as in, do not think yourself as a much better than others. As in, you see yourself, you're a person of the highest class, the better class than others, as in, you're so rich, you're so good, you're so smart in this and that, then you just disregard others and you simply take them for granted. Just take them for granted and you assume about them. You really need to have simplicity in your life. I've learned this from some of the people, as I said first, as I have learned it from Christ, Lord our God, as in he never relied on him being God and say, I cannot take God to take human form. He took it because of the sense of humility he had. He never compared himself as better than us, but he humbled himself and he came into us. It really means a lot. But there are people in the community, because of some of the status they have, social status, financial status, positions and other things, they really disregard others and they really take others as simple as just nothing. And at the end of the day, people feel just they're just nothing before them. They start ignoring them. I think I've met such people who are really rude toward others simply because they find themselves better than others. Why should you be that? Why should you do that? You're just a young man, just a young woman, and you are really assuming yourself those highest positions, and you're ignoring the weak and the poor. But if you are a very bright person, you are a very rich person, you have been blessed with a lot, what does it cost you to be humble towards the weak? What does it cost you to be human towards others? And that's what we mean, that even if you are poor or rich, without humility, you are as good as nothing. So you should really, really have humility in your life. And this must start from your own family. You should be really, really respecting from the youngest one to the eldest in the community, in the family, in the church, in the school, and everywhere. And this will really grant you a grace to give you peace. It's not simply because the life you are living is of some classes or what, but it's simply because you are humble and you are just a human, seeing yourself as good, as equal as others. That is one of a very, very basic virtue of a human person. So that's really, really goodness. Then one of very, very important virtue of which I think I should share it with you is being loyal. Loyalty. Loyalty means being loyal. In fact, it's a quality which a person has where you really, really do things with all your heart. You really do things with all your trusty, and people can really see that they're not having worries or doubt about what you are going to do towards them or to the community. So it's really, really important to practice loyalty, as this is what makes you really human. There are some people who do not have good life or good job because They only lost this as a quality. So even if it's in the office or everywhere, you won't really be able to move unless you have it. You cannot be a good servant to your master unless he has that feeling you are loyal towards him. You must be loyal towards God, towards yourself, towards your wife, your husband, your children, your community, your work, and even to yourself. There are people who can even cheat themselves. There are people who can even lie themselves, as in they think that they are knowing it all, they are doing it all, but trust me, they have just gone astray. Maybe today I'll just end up by adding to you one of the very, very important virtue, which is kindness, which means seeing someone as a human person and treating this person as a human person. This person, be it, maybe the person has done something which is wrong or right, but still you become as a simple person toward this person, and you act in a way this person experiences love. We all know sheep. Sheep that are ever, ever humble and kind. And that's why good people that are termed with an example of sheep, that to be kind, to be humble, to be a person who takes things smoothly despite of all the harshness, the difficult prevailing situations at the moment and stuff, but you still behave in a way you encourage others. You really behave in a way someone feels, I am safe. So in this world, some of the very, very important things which makes us to be seen different or to be seen as human persons, it really depends on our practice on virtues, our practice on good virtues. And trust me, there are millions of good virtues which would make you be a very good person, which would made you to be a very nice person. But the most important one is you to trust in God. Trusting in God, that means doing everything as He has ordered you. Yeah. Your tomorrow must be greater than today.
Greater than today. My tomorrow must be greater than today. His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes are never blind, he cannot see your tears. His ears are not deaf that he cannot hear your cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter what I face, no matter what comes my way, one thing I know, my tomorrow.
Yes, my tomorrow must be greater than today. One thing I know, one thing I trust, my tomorrow must be greater than today. And that is definitely in my heart. Thank you for listening to me. God bless you. I think we'll be meeting next. This is Kahama Emmanuel Peter, and you're listening to WCAT. Thank you.
Amka asubuhi, tembea mchana, pumzika usiku. Ni mmoja, ni mmoja, yeye ni Mungu Baba yetu anayeyawezesha yote. Huyo ndiye Mungu wetu, Mungu wetu aliye mwema, Mungu wetu aliye na upendo, na Mungu wetu anayetujalia maisha yetu kila siku. Mimi ni mtangazaji wako Kahama Emmanuel Peter wa redio yetu ya WCAT kutoka hapa Marekani. Basi katika Jumapili hii tunapoendelea na kipindi hiki cha Majilio, leo nilipenda kushirikishana na wewe msikilizaji wetu mpendwa juu ya swala moja la msingi sana na swala moja la maana sana katika maisha ya mwanadamu, nalo si lingine ila ni utu wema. Basi tunaposema utu wema, utu wema maana yake nini? Au wema maana yake nini? Wema katika msingi wake katika maisha ya mwanadamu na katika mwenendo wa ulimwengu, wema ni sura na mfano wa Mungu, yaani ni sifa inayotoka kwa Mungu, na hiyo ndio inaonesha ukamilifu wa mwanadamu. Hii tunaweza ipata katika Injili ya Mwinjili Luka sura ya 6 mstari wa 35, lakini pia Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 5 mstari wa 48, lakini pia katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 6. Maana nikikoti katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 35, neno la Mungu linasema, muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hiyo ndio sifa ya wema. Kwa nini tunasema tuwe wakamilifu kama sifa ya utu wema au sifa ya Mungu? Nitakupa mfano huu. Kijana mmoja huko Japani aliguswa na moyo wa wema wa mwanaume fulani mwenye kuzeeka aliyemwonyesha wema. Mzee huyo aliyekuwa misionari alipita miaka mingi bila kufika katika nchi hiyo ya Asia na hakuzoea tena kuzungumza Kijapani. Lakini kila juma alimtembelea kijana huyo nyumbani ili kujifunza naye Biblia. Kwa kicheko cha kirafiki na tabia ya wema, mwanaume huyo mzee alijibu kwa uvumilivu maulizo mengi ya mwanafunzi huyo kijana aliyetaka kujua mengi. Kijana huyo hawezi kusahau hata kidogo wema ambao misionari huyo alimwonyesha. Aliwaza hivi: ikiwa Biblia inaweza kumfanya mtu awe mwema na mwenye upendo, kwa kweli ninapashwa kujifunza Biblia. Hilo lilimchochea ajifunze kitabu hicho kilichokuwa kigeni kwake. Ni kweli mara nyingi wema unagusa moyo zaidi kuliko matendo. Basi katika historia hii fupi ambayo nimeisoma sasa, tunajifunza kwamba wema ni tunu kutoka kwa Mungu ambayo ndani yake imejaa vitu vingi sana. Navyo baadhi yake ni kama hivi. Kwanza, uvumilivu. Tazama watu hawa wawili ambao kwanza hawakuweza kuelewana vizuri katika lugha, lakini kwa sababu ya wema, kwa sababu ya upendo, huyu mzee ambaye alikuwa ametoka amekwenda katika mataifa ya mbali, sasa anarudi nyumbani, anakutana na kijana mwenye shauku ya kujifunza neno la Mungu. Sasa wanawezaje kujifunza wakati lugha hawaelewani? Lakini kwa sababu ya moyo wa uvumilivu, mzee huyu aliweza kumjibu kijana huyu kwa wema.
Aliweza kumjibu kijana huyu kwa upendo, hata ikapelekea tunda lingine la wema kuonekana kati yao, tamaa ya kujifunza neno la Mungu. Maana yake nini? Wema unamvuta mtu kuwa karibu na Mungu, kwa sababu wewe unayetenda wema unaonekana kuwa ni ishara ya neema ya Mungu, unakuwa ni nuru ya Mungu, unawaangazia walio gizani, hata wanatamani kuja karibu na Mungu. Kwa hiyo kumbe wema, tendo hilo au yale tunayoyafanya kwa wema, faida yake kuu ni hiyo: kwanza kuwa karibu na Mungu, lakini pia kufanya wengine wampende Mungu. Tunapojifunza neno la Mungu, ina maana tunajifunza yale Mungu aliyoyataka tujifunze. Humo ndani tutajua amri za Mungu, humo ndani tutajua historia ya babu zetu Ibrahim, Isaka, Yakobo, uzao wake, kina Mfalme Daudi, na hao wote ni mifano ya wale Mungu aliowaandaa. Lakini humo tutakutana na Bwana wetu Yesu Kristu na amri yake kuu, amri ya upendo. Hivyo kumbe inaonyesha kabisa upendo unaleta ukamilifu, upendo unaleta amani. Kwa nini tunasema upendo unaleta ukamilifu? Au kwa nini tunasema wema unaleta ukamilifu? Mara nyingi, au tukiangalia mfano huu ambao mzee huyu alikuwa anahitajika kumfundisha kijana huyu wa Kijapani kwa lugha ambazo tayari wao walikuwa hawaelewani, lakini kwa sababu ya wema aliweza kuvumilia, akamsaidia hata huyu kijana akaweza kutimiza lengo lake la kujifunza neno la Mungu, la kuwa karibu na Mungu. Na hivyo inaonesha isingekuwa kwa upendo, isingekuwa kwa wema, hawa watu wawili wasingeweza kufikia katika ule msingi wa kufikia kilele cha huyu mmoja kuweza kutamani kufahamu na kusikia na kujifunza kwa undani neno la Mungu. Kumbe basi wema ndiyo chanzo kikuu cha msingi wa maisha yaliyo mema kwa mwanadamu, bila kujali uwezo wako wa kifedha ulionao, bila kujali umaskini ulionao, lakini ukiwa na moyo uliojaa wema, ukiwa na moyo uliojaa ukarimu, daima hata ungekuwa na nguvu kiasi gani, huwezi kunyanyasa watu, huwezi kudharau watu, huwezi kuonea watu. Hata kama wewe ungekuwa na akili kuliko watu wote katika jamii, ungekuwa na uwezo kuliko watu wote, utajishusha, utajinyenyekeza. Katika neno la Mungu pia tunaambiwa hakuna aliye mwema ila Mungu. Kwa nini tunasema Mungu ni mwema? Lakini ninaposema pia ukiwa mwema utajishusha, ukiwa mwema utawajali maskini, utawajali wasio na uwezo. Tunachukulia mfano wa Mungu mwenyewe kwa wema wake na huruma yake. Aliamua hata akajitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya kuja kutukomboa sisi wanadamu. Hebu jiulize wewe leo katika nafasi uliopo, katika nyadhifa ulizonazo, kwa uwezo ulionao, na mambo yote ambayo ulionayo, je, uko tayari kuwa mwema na kutumia vyote ulivyo navyo kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu? Uko tayari kwa ajili ya kujishusha na kujinyenyekeza? Sifa moja na sifa nyingine kubwa ya wema ni kujinyenyekeza, kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni kwamba kuwa na moyo uliopondeka hata katika wakati ambao haki inaonekana kuwa ni yako, lakini kuna watu basi wanajaribu kuichukua. Lakini inakufaa nini kwa wewe kulipiza kisasi? Inakufaa nini kwa wewe kueneza chuki? Inakufaa nini Kwa hiyo kutumia nguvu yako na mamlaka yako kukandamiza wengine. Lakini basi ukiwa na moyo wa unyenyekevu, utawaonea huruma wengine, utachukuliana na wengine, na mwisho wa siku maisha yataendelea kuwa ya amani, maisha yataendelea kuwa katika mfumo ambao hakuna anaye nyonywa, hakuna anayekandamizwa, kwa sababu kwa utu wema utakuwa mvumilivu, utawasaidia wengine, utawaleta wengine pia katika mstari ulio sahihi, utawaleta wengine katika mstari ambao ni wa matumaini, ni wa amani na faraja. Kwa hiyo wema, sifa yake nyingine kwa kweli, basi lazima mtu awe na moyo wa unyenyekevu, awe na moyo wa upole. Hebu tujaribu kujiuliza katika jamii yetu leo, katika maisha yetu, labda kwa wale walio katika maisha ya ndoa, wanapopata shida kati yao, nani anayekubali kuwa mnyenyekevu? Nani anayekubali kuwa mwema? Pengine kweli mtu amekukosea, tena amekutendea kosa kubwa na baya kabisa, lakini ukiwa na moyo wa wema utamwangalia yeye na sio kosa alilotenda. Utamsamehe yeye na kulisahau kosa alilotenda. Haya mambo hayawezekani, lakini yanawezekana kwa walio wema. Haya mambo ni magumu, lakini yanawezekana kwa walio wema, kwa sababu wema ni neema kutoka kwa Mungu. Wema ni uvumilivu kutoka kwa Mungu. Hebu ona Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anakamatwa pale bustanini, Mtume Petro akainua panga akamkata mmoja ya wale waliokuja kumkamata Bwana wetu Yesu Kristo. Ili hali Bwana wetu Yesu Kristo akijua kabisa, akijua dhahiri kwamba wale watu sio wema, wale watu wanakwenda kumtesa, wale watu wanakwenda kumdhalilisha, walimtundika msalabani akiwa pengine hajavalishwa chochote, wakamvua nguo, wakamnyanyasa, akiwa na uwezo na mamlaka. Lakini pale bustanini Bwana wetu Yesu Kristo alimwambia Mtume Petro, rudisha upanga wako ghalani. Naye akalichukua sikio la yule aliyekuja kwa ajili ya kumkamata na akamrudishia sikio lake, akamponya. Jiulize, je, ikiwa wewe leo hii mtu anakuja kukufanyia dhuluma, utaweza kumvumilia? Utaweza kuendelea kuongea naye? Kumbe wema unamaanisha kwamba mtu yoyote ambaye ni mwema ana matumaini yaliyo makuu kwa Mungu kuliko hata wale wanaomtendea uovu. Wema ni kioo cha matumaini. Kwa nini tunasema hivyo? Tukiendelea kutumia mfano Bwana wetu Yesu Kristu pale bustanini, hakuyaona kama yale mateso yake kwa kikwazo cha yeye kuendelea kuwa mwema, kwa chanzo cha yeye kuwatendea walio watesi wake kinyume, lakini aliendelea kuwa mwema kwa sababu aliiangalia kesho yake, aliiangalia neema iliyokuwepo baada ya watesi wake na mateso wanayompatia. Kwa wema mkuu alimhurumia. Hata Bwana wetu Yesu Kristu alipokuwa amekwisha sulubishwa na kutundikwa msalabani, pale msalabani aliwaombea huruma kwa Mungu na akawaambia akisema, Baba, ninawaombea hawa kwa sababu hawajui walitendalo. Wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Hiyo ni ishara kuu na ishara kubwa sana ya wema, kwa sababu wema ni kioo cha matumaini. Matumaini ya Yesu yalikuwa ni katika kumwokoa na kumkomboa mwanadamu, yalikuwa ni katika kuhakikisha mpango wa Mungu unatimia. Kumbe wema unabeba tena sura na mfano wa msalaba au sura na mfano wa maagizo ya Mungu, kwamba tunaweza kuwa tunapitia changamoto nyingi, matatizo mengi, shida nyingi, lakini tunapaswa kuendelea kuwa wema, tunapaswa kuendelea kuwa wavumilivu, tunapaswa kuendelea kutimiza yale ambayo ni mema. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Hebu tazama mateso ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyapitia yalikuwa ni kwa sababu ipi? Yalikuwa ni kwa sababu ya wema wa Mungu katika maisha yetu. Yalikuwa ni kwa ajili ya kutimiza maagizo ya Mungu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa kulikuwa na ulazima wa yale mateso kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaona kabisa wema unabeba maagizo ya Mungu, wema unabeba msalaba. Lakini kwa sababu ya wema, wema unaweza kumfanya mtu apate tumaini jipya, apate amani, apate faraja. Hata aliyekuwa amepondeka, hata mwanzi uliokuwa umepondeka, hata bendera iliyokuwa imekuwa kama bendera iliyokuwa imekuwa nyekundu, yaani nikimaanisha moyo wa mwanadamu ambao umekwisha kuwa mwekundu kama bendera iliyowekwa kwenye damu. Lakini basi panapokuwa na wema, anapooneshwa wema, anapooneshwa upendo, anapooneshwa uvumilivu, huyu mtu hupata tumaini jipya, huyu mtu hupata amani. Hebu tujiulize leo, tunatenda wema kwa ndugu zetu? Kwa sababu kutenda wema sio kwa maneno, kutenda wema ni kwa vitendo. Kutenda wema kunaleta ukamilifu. Tunaumiza watu wangapi kwa kukosa wema juu yao? Labda ameshindwa kufaulu masomo, labda ameleta hasara kwenye biashara, labda amekudanganya kitu fulani, labda amekutendea jambo ambalo linakukatisha tamaa kabisa. Labda ni watu mko katika mahusiano ya ndoa tayari, mnaishi kama mume na mke, labda mnaishi kama wapenzi wa chumba, au mnaishi maisha ya jumuiya, labda ni masista, yani nikimaanisha watawa wa kiume au wa kike, au labda ni mapadri, au ni jamii ya wanafunzi. Lakini kwa sababu wema umepungua miongoni mwetu, unakuta watu miongoni mwa makundi haya wanafarakana mno, hata kufikia kiasi cha kupanga kutoana uhai, hata kufikia kiasi cha kupanga kuharibu maisha ya mwingine, hata kufikia kiasi cha kufanya mwingine akate tamaa kabisa ya kuishi. Wema wa Bwana wetu Yesu Kristu uko wapi? Je, sisi tunaosema sisi ni Wakristu, wema wetu unaonekana katika nini? Wema wetu unamvuta nani kama yule misionari mzee aliyemvuta yule kijana kujifunza dini ya Kikristu na kujifunza neno la Mungu? Tunawavuta wangapi katika jamii zetu wainuke katika viti vyao vya uchungu, majonzi na masikitiko, hata wakasimama na kumtumainia Mungu? Kutenda wema haimaanishi lazima umnunulie mtu nguo, umpe fedha, ufanye matendo makubwa ambayo ni ya gharama sana, umpeleke mtu safari na mahoteli. Lakini wema maana yake ni kumpa mtu faraja, kumjengea mtu msingi wa amani, ajione tena kuwa yeye ni mwanadamu, ajione kuwa yeye ana thamani, ayaone mapungufu yake kuwa ni sehemu ya maisha yake ambayo Mungu alimwekea ili aweze kumtukuza. Tuko tayari kuvumiliana, tuko tayari kusameheana, tuko tayari kuita neno la Mungu katika mapungufu ya wanadamu wenzetu, kwa maana neno la Mungu ni wema, neno la Mungu ni kuu kushinda vitu vyote. Sasa wito wangu kwa jamii hasa ya vijana, tunahitaji kujilea, Tunahitaji kujifunza wema. Wanasema samaki mkunje angali mdogo. Watu wengi leo ambao wanatenda matendo mengi, ukiangalia unajiuliza, huyu haya anayoyafanya kayatoa wapi? Je, wazazi wake hawakumfundisha? Au ndivyo wazazi wake walivyo? Lakini unakumbuka msemo mmoja unaosema, nionyeshe mtoto wako nami nitakwambia tabia yako. Kumbe mara nyingi tabia zetu zilizo njema zina uhusiano mkubwa sana na malezi yetu katika familia zetu. Zina uhusiano mkubwa sana na mienendo ambayo sisi huko tunatoka. Je, tuko tayari kuyachunguza haya? Tuko tayari kuwakunja samaki wangali wabichi? Tuko tayari kusimamia misingi ya wema? Kwa sababu leo katika jamii chuki, visasi, husda na vitu kama hayo hivyo na mambo mengine kama hayo vimekuwa vingi sana katika jamii. Unafiki umekuwa mwingi. Kwa nini? Kwa nini sio wema utawale? Mbona tunaruhusu roho ya shetani kututawala? Mbona tunaruhusu roho ya shetani kututawala hata tutengeneze majeraha makubwa katika mioyo ya ndugu zetu, hata tutengeneze majeraha makubwa katika mioyo yetu wenyewe, hata tutengeneze majeraha makubwa katika jamii zetu, hata tutengeneze majeraha makubwa katika mazingira yetu. Ukiwa mwema siku zote, hata kama wewe ni tajiri, hata kama wewe ni maskini, wema wako utakusaidia kuijenga jamii yako. Wema wako utakusaidia wewe kusimama katika njia iliyo sahihi. Kuwa mwema haimaanishi usisimamie misingi ya haki, usitetee haki, usitetee uhai, usitetee mazingira. Kuwa mwema ni kuhakikisha unatetea misingi yote ya wema. Tukumbuke ile story au hadithi ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoitoa kuhusu Msamaria mwema. Tunasema Msamaria mwema ni nani? Labda kama leo mtu akikuuliza Msamaria mwema ni nani, wewe utasema nini? Kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo yeye alipokuwa anaongelea habari hiyo ya Msamaria mwema katika kitabu cha Injili Luka sura ile ya 10, tunaona kabisa katika ule mstari wa 25, kwa mfano Bwana wetu Yesu Kristo alisema, tasoma hili neno nikilirudia, sio kwa kulisoma, lakini nikilirudia katika mistari ambayo basi ninaikumbuka, kwamba Yesu akiwa bado karibu na Yerusalemu, baadhi ya Wayahudi wakaja wakamzunguka. Baadhi yao wanataka kujifunza kutoka kwake, wengine wanataka kumjaribu. Mmoja wao aliye na ujuzi wa sheria anamuuliza swali hili: Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akiwa anatambua kwamba lengo la mtu huyo si kujifunza, huenda anajaribu kumfanya Yesu ajibu kwa njia itakayowakasirisha Wayahudi. Walimuuliza swali hilo kwa mtego, na Yesu akiwa anatambua hilo, basi Yesu akaendelea na katika neno hilo katika kitabu hicho cha Luka, basi chini pale Yesu alitoa mfano kwamba kulikuwa na jamaa moja ambaye alikuwa anasafiri kwenda sehemu za mbali. Basi wanyang'anyi wakamvamia. Wanyang'anyi walivyomvamia wakamnyang'anya kila kitu na wakamjeruhi. Lakini basi akiwa safarini kwenda Yeriko akawa ameanguka njiani hapo baada ya wanyang'anyi kuchukua kila kitu na kumpiga.
Katika safari hiyo, katika njia hiyo, ikawa basi kuna makuhani ambao walipita katika barabara ile. Yule kuhani ambaye tunaamini sasa ndio mlezi wa kiroho, ndio mtu anayehubiri upendo, anayesimamia upendo, alifika pale akamkuta mtu yule akiwa amelala chini, lakini alipita kando na mtu yule na akamwacha, akaendelea na safari zake. Lakini cha ajabu zaidi, alipita Mlawi. Alipofika mahali pale pa barabara, naye alifanya vivyo hivyo. Cha ajabu zaidi, alipita mtu ambaye ni kutoka katika jamii ya Wasamaria. Wasamaria katika neno la Mungu ni watu ambao walikuwa wanajulikana kama ni watu waovu, wabaya kabisa katika jamii, ambao wasingeweza kuchangamana na mtu yoyote, ambao wao ndio walijulikana kuwa maadui wakubwa sana wa jamii ya Kiyahudi. Lakini cha ajabu sasa, yule Msamaria alipofika pale akamwonea huruma yule Myahudi, ikabidi amsaidie, amvishe nguo, ampeleke hospitali na akamlipia gharama za matibabu pale hospitali. Na akasema, ninakwenda nikiendelea na safari yangu, nitakapokuwa narudi, kama kuna chochote ambacho mgonjwa huyu bado anawiwa kukilipa, basi mimi nitalipa. Sasa yupi aliye mwema? Je, ni huyu Myahudi ambaye daima amebarikiwa, au ni yule Msamaria ambaye daima alionekana kuwa ni adui wa aliyebarikiwa? Kumbe wema katika asili yake ni matendo ya mtu, hasa katika uhitaji. Uhitaji huu unaweza kuwa sio kupata ajali, inaweza kuwa ni kukata tamaa, unaweza kuwa ni kumkosea mtu, unaweza kuwa ni uhitaji wa kiroho, uhitaji wa vitu na mambo kama hayo. Je, wewe unayejiita Mkristo, je, wewe unayejiita mwema, unamsaidia nani? Unamuinua nani? Unampa faraja nani? Kumbe swala zima la wema ni msingi wa wokovu wa mwanadamu, ni msingi wa kumkomboa mwanadamu, ni msingi wa kusaidia mmoja, ni msingi wa kusaidiana kama watu wa jamii moja, kama watu katika dunia moja. Je, katika kuishi kwetu siku hizi tunaona mambo mengi yakitokea, na swali ni kwa nini haya yote yanatokea ikiwa sisi tumeitwa kuishi kwa wema? Ikiwa sisi tunasema kwamba tunasali, tunamwabudu Mungu, tunafanya nini, tunajitolea na mambo kama hayo, tunayafanya kwa wema au tunafanya ili tuonekane? Tukumbuke, wema ndio msingi wa wokovu wa maisha ya mwanadamu. Wema ndio msingi wa faraja ya maisha ya mwanadamu. Wema ndio chanzo cha asili ya yaliyo makuu katika maisha ya mwanadamu. Tukisaidiana kwa wema, tukihurumiana kwa wema na tukitendeana katika jicho la wema kabisa, dunia hii itakuwa salama. Tujitahidi sana katika yote tunayofanya, katika yote tunayojaribu kuyatenda, kuyatekeleza na kuyasimamia. Ikiwa tunasimamia watu katika maofisi, ikiwa tunasaidia watu katika shughuli zetu, ikiwa tuna watu katika familia wanatutegemea, ikiwa tunafanya yaliyo mengi katika jamii yetu, tuyatende kwa wema, kwa sababu pasipokuwa na wema, yale yote tunayoyatenda, yale yote tunayoyatekeleza hayatokuwa na maana yoyote mbele ya jicho la Mungu. Tukisema tunampenda Mungu, basi tuhakikishe pia Tunawapenda wanadamu wenzetu. Tukisema sisi ni wema, tuhakikishe kwamba wema wetu unaonekana katika matendo yetu, kwa sababu imani bila matendo imekufa na wema bila matendo umekufa. Wema unaandamana na kuwa mpole, mkarimu, msikivu, mwenye kutia moyo. Pia unaendana sana na utendaji wa mambo kadiri ya matakwa ya Mungu. Tukikumbuka wema daima tumkumbuke Mungu. Tukikumbuka wema daima tukumbuke yaliyo makuu ya Mungu, kwa sababu Mungu ndio wema. Tunasema hakuna aliye mwema ila ni Mungu peke yake.
Tunafanya kazi kwa juhudi na nguvu nyingi, tena tunajituma. Mafanikio yake tunayaona wazi kwa macho yetu. Tunaridhika na kujiona tunafanya sisi kwa nguvu na akili zetu, tunasahau ya kwamba hizi ni neema.
Basi nashukuru sana kwa muda wako wa siku hii ya leo, tunapoendelea kujiandaa na kumpokea Bwana wetu Yesu Kristu. Tuendelee kusali, kusameheana, kuvumiliana. Mimi ni mtangazaji wako Kahama Emmanuel Peter kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Tabora hapa Tanzania. Nikutakia maandalizi mema ya Christmas. Yote yawe kwa neema ya Mungu kwako wewe na familia yako. Tuonane tena wakati ujao. Asante sana, Mungu akubariki. Hii ni WCAT Radio, ubarikiwe sana.
We hope you enjoyed the program and will join us back for another show on WCAT Radio. This is Sebastian Mahfood. Good day.